Mpendo, uko pale na umekuwa ukisema wewe maswala na maombi hutaki. Mpendo, uko pale hujaiomba. Mpendo, uko pale ukitaka kuomba unachoka, unaanza kusinzia na unalala. Mpendo, uko pale na hujui maana ya maombi. Na siku ya leo unasema ya kwamba kwa hakika nitaanza kuomba na kwa hakika nitajifunza kuomba. Kama hujui maneno ya kuomba, wacha nikakufunze jinsi ya kuomba kiurahisi. Ukienda choo, omba. Ukimaliza choo, omba. Ukikunywa chai, omba. Ukikula ukali, omba. Ukikojoa, omba. Kuna watu ambao sasa, kuna mtu sahi hawezi enda hata choo, hawezi enda haja ndogo, hawezi enda haja kubwa, kwake ni ngumu. Unakuta tu huyu mtu ni mgonjwa pale, anasaidiwa. Wewe unaweza amka tu na unaenda tu, unaingia tu kwa choo na unamaliza mambo yako. Yaani unachukulia tu ni kama kawaida. Oh, wapendwa, tupatilishe mtindo, omba. Yaani kama sio maombi, utajikuta unafanya vitu ambavyo havitakikani. Mpendo mmoja akaniambia, ukitaka nduku, ukitaka mwana wa Enoka kufanya kipindi na watu wataseme wengi, unaweza fanya hata kipindi ukiwa uchi. Nikamwambia, ni katika maombi. Mpendo, usifanye kipindi chako ukiwa uchi. Usifanye kipindi chako kiwe cha aibu. Usilete kwa mtandao wako vipindi mbaya. Omba tu, omba Mungu atakupea maneno. Omba Mungu. Hata wengine wanashangaa, haya ni mambo gani? Ni kuomba Mungu. Katika kuomba Mungu, sitawaletea vipindi vya aibu, sitawaletea vipindi vitakavyowaaibisha nyinyi na watoto wenu. Najua mtazamaji unanithamini sana. Ndio naomba Mungu, Mungu unijalie katika kuleta vipindi kama hivi. Baba, unijalie kila wakati. Tamanio langu, hata kama ataona mtu mmoja, hata kama atapata ujumbe huu mtu mmoja, Baba umuongoze.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, kipindi kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Baba, nasema ni asante kwa mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia katika mtandao wa Bwana, ukamkumbuke hata katika kipindi hiki, ukaweze kutujalia sisi sote tukawa tunaelewa neno lako. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni katika maswala yetu tu ya kuchambua mambo ya Mungu, na siku ya leo tutakuwa naangazia umuhimu wa maombi, umuhimu wa kuomba kila wakati. Inafaa uombe kila wakati, kila wakati, na kusihi mpendwa, uwe unaomba. Maombi ni jambo la muhimu sana. Maombi ni kitu cha muhimu sana, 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 sana. Tunaona Yesu akihimiza watu waombe. Tunaona Yesu akifunza watu kuomba, kwa sababu yapo majaribu mengi sana kwa ulimwengu. Majaribu yapo mahali ulipo, majaribu yapo, majaribu yako. Majaribu ni mengi sana, mtazamaji. Unakaa tu unasahau kuomba. Unaweza kuwa unakaa pale, unaweza kuwa unasema ya kwamba hutaomba. Tazama, katika siku hizo Yesu akaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyika, jangwani, huko akijaribiwa kwa siku 40 mchana na usiku, zote tukiweka pamoja zinakuja siku 80. Na ukumbuke si siku zote Yesu alikuwa akiomba. Yesu alikuwa anaomba. Yesu aliomba siku mingi sana, kuomba hizo siku zote, huku anajaribiwa na shetani na ibilisi. Hata unaona, au hiyo majaribu ambayo Yesu alikuwa anajaribiwa na ibilisi huko jangwani, hatujaelezewa. Huenda ni wewe, mahali ulipo, mahali ulipo tu, mahali unafanya kazi, mahali unatembea, uko nyumbani, huenda ndiko jangwani.
Kwako sasa ndiko jangwani, uko unajaribiwa na ibilisi kwa siku 40 mchana, kwa siku 40 usiku, siku zote, siku 80. Na ukumbuke wakati Yesu anajaribiwa kwa hizi siku zote. Kumbuka kwanza, mpenzi mtazamaji, ni kuelimishe tu ya kwamba kwa siku moja kwa Mungu zilikuwa ni siku 1000. Ni muda mrefu sana katika maisha. Kuna mtu ako pale anasema labda yeye hawezi enda jangwani, labda yeye hawezi patwa na majaribu kama Yesu. Unajua majaribu yanakupata tu mahali pale uliko. Majaribu yanakupata tu kazini. Majaribu yanakupata tu huko nyumbani. Majaribu yanakupata tu mahali uliko. Hata ukienda kulala, majaribu yatakupata tu pale. Ndipo unaona nikisema mpendwa, iko haja kubwa sana ya kuomba. Omba kila wakati. Omba kila wakati katika majaribu. Wakati Yesu anajaribiwa jangwani, Yesu anaomba, ndipo anapata nguvu ya kustahimili haya yote. Ni katika tu kuomba. Mpendwa, usisahau kuomba. Yesu aliomba. Yesu hata tunaona tu akienda na wanafunzi wake katika mlima akiwaambia ya kwamba wakaweze kuomba. Tunaona Yesu akiomba. Unafika wakati mpendwa, itisha maombi. Itisha maombi kwa wenzako, itisha maombi kwa wachungaji, itisha maombi kwa kila mtu ambaye unajua anaweza kusaidia kuomba. Wapendwa, tuombe, tusisahau kuomba. Ukitaka kula omba, ukimaliza kula chakula omba, ukitaka kulala omba, ukitembea omba, ukikutana na marafiki zako muombe, waambie tuombe. Ukiangalia tu hata macho, ukiangalia tu ulimwengu vile Mungu alimeumba vitu vimekaa tu mzuri mzuri, omba. Ukienda choo omba, ukimaliza choo omba, ukikunywa chai omba, ukikula ukali omba, ukikojoa omba. Kuna watu ambao sasa, kuna mtu sahi hawezi enda hata choo, hawezi enda haja ndogo, hawezi enda haja kubwa, kwake ni ngumu. Unakuta tu huyu mtu ni mgonjwa pale, anasaidiwa. Wewe unaweza amka tu na unaenda tu, unaingia tu kwa choo na unamaliza mambo yako. Yaani unachukulia tu ni kama kawaida. Oh, wapendwa, tupatilishe mtindo, omba. Wapendwa, tuombe. Yesu anaambia wanafunzi wake, tuende tukaombe. Akaenda nao, wakafika huko kwa mlima, jamaa wakaanza kung'orota. Yesu anauliza, jameni, wajameni, mbona mnalala? Hamuwezi kuomba hata ni saa moja tu, hata nusu saa? Yesu anapenda sana wakati unaomba. Mungu anafurahishwa sana na maombi. Ndipo tunaona Yesu akifunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Yesu alitufunza jinsi ya kuomba, umuhimu wa kuomba. Katika maombi njia inafunguka. Katika maombi magonjwa itatoroka. Katika maombi utaweza kumjua Mungu zaidi. Katika maombi hakika maombi itakuwa inafungua milango. Maombi kwa nyumba, omba. Uko na jamii yako pale, omba. Uko na watoto, omba. Mama omba, mzee omba, dada omba. Kwa nyumba muombe kila wakati, zingatia kuomba. Katika maombi Mungu atawafungulia njia. Kumbukeni kuomba, kumbuka kuomba. Oh, nashukuru sana wale watu. Kuna wale watumishi wa Mungu utapata wameingia kwa magari, wanasoma mstari kidogo, alafu wanaomba. Mimi wanasema asante sana kwenu. Hakika Mungu anayebariki ataendelea kuwabariki. Kuna watu ambao wanafikiwa na maombi wakiwa kwa hiyo gari. Kuna watu ambao huwa hawaombi wakiwa kwa nyumba yao. Kuna mtu huwa haendi kanisa, kwa hivyo kupatana na maombi kwake ni vigumu. Kwa hivyo wakati mnafanya mambo kama haya, maswala kama haya, unakuta mtu hata wale wanazunguka, unakuta mtu anatembea sokoni, ako na Biblia na anaomba. Nasema ni asante sana kwako kwa kuweza kuchukua hatua kama hii. Kuna mtu ambaye hana wakati, Kuna mtu ambaye hajapata nafasi ya kwenda kuomba. Kwa hivyo hayo maombi huwa inafikia huyu mtu, na unafanya jambo mzuri sana, kwa kuwa ni vizuri kuomba. Endelea kuhubiri kwa magari, endelea kuhubiri sokoni, endelea kuhubiri na ufanye maombi. Mungu anafurahishwa nawe, Mungu anafurahishwa na maombi. Omba, omba mpendwa, ukitembea omba, kumbukeni kuomba. Shida zitaenda. Ukienda hospitali omba. Ukiamuka omba. Nitasema nini? Omba. Yesu aliomba mpaka dakika ya mwisho. Yesu akiwa kwa msalaba anaomba. Yaani omba. Umuhimu wa kuomba. Itisha maombi. Usisema ati hapana, siku hizi hakuna, nitajiombea. Omba. Itisha maombi. Ndio maana ukiitisha maombi, ujue ya kwamba Mungu anafurahia. Mpendwa, hata unaponiona nikifanya kipindi kama hiki, niombee, nami nitakuombea. Baba, ni asante kwa mtazamaji huyu. Tazama, ameweza kupata neno, ameweza kupata neno nzuri kutoka kwangu kupitia uamuzi huu wa kufanya maombi, uamuzi wa kuacha mambo yote na kukumbuka kuomba, kufanya uamuzi wa kuomba. Baba, tazama, alikuwa hata anataka kulala kama hajaomba, ameamuka na hajaomba, wacha akaombe sasa. Baba, naomba kwa niaba yake, ukaweza kumjalia na kumkumbusha, umkumbushe kuomba, na hata ulitufunza kuomba. Mkumbushe mahali ulisema akaweza kusoma maombi na akaweza kuomba. Na Baba, anapokuomba usimwache akaendelea kaa katika matatizo. Baba, umkumbuke katika maombi haya, ukamfungulia njia. Jehova, katika maombi haya ambayo mpendwa ninamfanyia Baba, kama alikuwa na ugonjwa, ukamponye kimoyomoyo. Hajatamka kwa wazi, lakini kimoyomoyo ameomba, ameomba nami ameaminia katika haya maombi. Baba, umkumbuke, Baba, umfungulie njia, Baba, ukaondoa ugonjwa, Baba, ukamjalie ushindi. Ako na mawazo mingi Baba, lakini mpaka katika mawazo haya ukamfanye kuanzia siku ya leo akakumbuke kuomba. Hakika nitasema ni asante wakati nitasikia mtu huyu aliweza kuomba, aliweza kusikiliza, aliweza kuaminia katika maombi na ukamfungulia Baba. Nitasema ni asante kwa kuwa wewe ndio unajalia, kwa kuwa wewe ndio unaelekeza. Baba, usiache mtu huyu akaweza kuumia ili hali amesikia jinsi ya kuomba. Nimemkumbusha na ametii. Kuanzia leo atakuwa naomba. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa, nimeomba kwa niaba yako. Chukua hatua siku ya leo ukaweze kuomba. Mpendwa, tuombe, itisha maombi. Shika simu yako sasa, pata hiki kipindi, pigia mchungaji wako akakuombee. Mandugu unaoshiriki nao kanisani wakakuombee, mkaombe nao, amshana, mkaombe usiku, msilale tu, amuka omba. Saa 7 amuka omba, asubuhi omba, ombeni kama jamii, omba. Mungu atawajalia. Kwa safari omba. Ndugu, ombea watoto wako wanapoenda shule, waombee, wafunze watoto wako jinsi ya kuomba. Wanapotoka shule, waombee. Unapoingia kwa nyumba, ukitoka kazini, omba kwanza. Usingoje tutaomba jioni. Omba. Kuna wengi walikuwa wanasafiri, hawajafika salama. Kuna wengi huwa wanasafiri, huwa hawafiki, wanakosa nafasi ya kuomba. Mpendwa, we Mungu amekujalia ni katika maombi. Mungu atakujalia urudi salama, urejee salama. Omba, kuna umuhimu wa kuomba. Tuombeane. Usiseme ati siku hizi nitajiombea tu. Yesu alifanya nini katika jangwa? Yesu aliomba sana. Katika jangwa Yesu aliomba sana. Nimekukumbusha tu ya kwamba wewe hutaenda jangwani, hutapeleka jangwani, lakini mahali ulipo hapo hapo kazini, ndipo mahali utakapochukua fursa ya kuomba.
Na ukumbuke siku moja kwa Mungu ni siku 1000. Hizo siku zote Yesu akawa anaomba. Sijui kwako, kwa siku zote unaweza kuwa unaomba kweli hivyo? Mpendwa, tukumbushane kuomba. Haya ni masuala ya Mungu. Mungu anatupenda. Kama uko hai, omba. Tuombe sasa. Uko mbinguni ni kuimba na kuomba. Tuombe, tuombeane. Tukumbuke ulimwengu ni wa Mungu. Tuombeane. Tuache mambo mengi, tuache vitina, tuache vitisho. Wacha kutisha mwenzako, muombe. Ukiona mwenzako amekosea, muombe. Ukiona mwenzako haendi njia mzuri, muombe. Hata mimi nimekuombea. Kumbuka tu nimekuombea, nimechukua hatua ya kuweza kuombea, kwa kuwa Mungu alisema, Yesu alisema tukaweza kuombeana. Hata yeye mwenyewe, ikiwa Yesu aliitisha maombi, ikiwa Yesu anaitisha maombi, akiuliza wanafunzi wake, yani hamjui katika maombi, katika maombi ndio nitakuwa ninashinda hii vita, katika maombi ndio nitakuwa nashinda hiki kifo. Katika maombi Yesu aliweza kutangulia kuomba. Ndipo tunaona anapoingia katika maafa haya, anaposulubishwa, anakuwa ni mshindi, kwa kuwa alikuwa ameshatanguliza maombi yakafungua njia kwake. Wapendwa, tuombe. Kama hujui kuomba, jifunze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hiyo ni maombi. Maombi hufungue njia. Tuombe. Mchungaji, uko na watu kanisani, wafunze kuomba. Usiassume. Usifikirie wote wanajua. Kuna mtu anakuja kanisani lakini hajui kuomba. Huyu mama hajui kuomba. Nashangaa, huyu mama hajui kuomba. Huyu ndugu hajui kuomba. Imagine, hawa vijana mchungaji uko nao hawajui kuomba. Huyu mzee hajui kuomba. Wafunze kuomba na uweke kila mtu aanze kuomba, aanze kuomba. Yani waanze kujifunza na wawe na mazoea ya kujifunza kuomba. Na kama hata itakuwa ngumu, uwe unawapigia simu kuwauliza kama wameomba. Chukua hatua kuwasaidia, kuwaweka kwa njia yake Mungu. Hiyo ndio huduma tutakayoifanya. Hata nami hiyo ndio huduma ninafanya sasa, kwa kukumbusha ya kwamba tuombe, tuombe ndugu, tuombe dada, tuombe kwa Mungu atasikia. Tuombe ulimwengu unapoharibika, tuombe mambo yanapotufika yanatusonga, tunaona yanakuwa magumu, tuombe. Ni Mungu atakayetujalia, ni Mungu atakayefungua milango. O mchungaji, uko pale, niombee. Usichoke kuniombea. Ndugu uko pale, unaniona, niombee. Katika kuleta vipindi kama hivi, kuna mambo mengi yanaweza kuja kwa njia, yanaweza kuja katikati. Hufika wakati mtu anaingiwa na mambo ya ulimwengu, yasije yakaniingia nami. Ni katika tu maombi. Katika maombi ndio yatakayoweka maswala kama haya, niwe nakuletea maswala ya Mungu. Ni katika tu maombi. Kama sio maombi, mpendwa, oh, yani kama sio maombi, utajikuta unafanya vitu ambavyo havitakikani. Mpendwa mmoja akaniambia, ukitaka ndugu, ukitaka mwana wa Enoka kufanya kipindi na watu wataseme wengi, unaweza fanya hata kipindi ukiwa uchi. Nikamwambia, ni katika maombi. Mpendwa, usifanye kipindi chako ukiwa uchi. Usifanye kipindi chako kiwe cha aibu. Usilete kwa mtandao wako vipindi mbaya. Omba tu, omba Mungu atakupea maneno. Omba Mungu. Hata wengine wanashangaa, haya ni mambo gani? Ni kuomba Mungu. Katika kuomba Mungu, sitawaletea vipindi vya aibu, sitawaletea vipindi vitakavyowaaibisha nyinyi na watoto wenu. Najua mtazamaji unanithamini sana. Ndio naomba Mungu, Mungu nijalie katika kuleta vipindi kama hivi, Baba, unijalie kila wakati. Tamanio langu, hata kama ataona mtu mmoja, hata kama atapata ujumbe huu mtu mmoja, Baba umuongoze, uongoze mtu huyu. Siku ya mwisho Baba, utakaponiuliza mwana Enoka ulifanya nini kwa ulimwengu, nitakukumbusha huyu mtu, nitakukumbusha Mungu, nilileta neno, nilikumbusha mtu wako jinsi ya kuomba. Huyu mtu atakuwa mshahidi, atasema kupitia Dr. LJ Media nilipata neno, alinikumbusha jinsi ya kuomba, nikaacha maovu, nilikuwa mtu mubaya. Ni katika maombi kupitia mtandao huu nikasikia mwana wa Enoka akisisitiza, akisema niombe, akisema niombee wazazi wangu, akisema niombee maadui zangu, akisema niombe. Ni katika huu mtandao nilisikia, hakuleta mambo ya kuaibisha. Ni katika maombi. Maombi ninayofanya mpendwa, yananisaidia kuleta vipindi kama hivi, yananisaidia, yananiongoza. Ndipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wanasema si rahisi, si lazima, si kawaida. Ukiwa pale, kumbuka kuniombea. Kumbuka kuniombea pia, vile nimekuombea nawe pia uniombee. Tuombeane, tuwe na tabia ya kuomba, yani ikuwe ni tabia yetu, yani ikuwe ni kawaida, mazoea. Tuwe na mazoea ya kuomba, tuwe na mazoea ya kuomba. Yani omba, omba, yani omba, fanya maombi kila wakati, yanakusongesha katika maombi. Unakuwa karibu na Mungu, unakuwa karibu na Yesu, unakuwa karibu na watu wa Mungu. Mpendwa, kumbuka siku ya leo vile nimekuombea, nao uchukua hatua ya kwanza kuomba katika maombi. Kumbuka pia Dr. LJ Media, kumbuka mwana wa Enoka. Oh, Mungu akaendelea kutujalia tamanio la mioyo yetu katika maombi, ndipo Mungu husikia tamanio la moyo, tamanio la moyo wako. Ni katika maombi. Unataka nini? Omba. Mpendwa, siwezi nikajua siku ya leo unataka nini. Mpendwa, uko pale na umekuwa ukisema wewe masuala na maombi hutaki. Mpendwa, uko pale hujaiomba. Mpendwa, uko pale ukitaka kuomba unachoka, unaanza kusinzia na unalala. Mpendwa, uko pale na hujui maana ya maombi. Na siku ya leo unasema ya kwamba kwa hakika nitaanza kuomba na kwa hakika nitajifunza kuomba. Kama hujui maneno ya kuomba, wacha nikakufunze jinsi ya kuomba kiurahisi. Omba hivi: Baba, kwa siku ya leo uniongoze ninapoenda kazini, uniongoze nikasafiri salama, nikarejee salama. Ni kwako nimeomba na kuamini, amen. Ukirudi kwa nyumba, Baba ni asante kuniongoza, nimerudi salama. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Unapotaka kula, Baba naomba ukabariki chakula hiki. Ni kwako nimeomba na kuamini. Ni kwake Yesu tunaomba, na wakati unaomba ukumbuke kuamini. Usiombe tu, uombe kwake Yesu. Wapendwa, wale ambao hujui kuomba, kama uko na mtu pale uko naye karibu na unaweza kuomba, omba na wandugu, unaweza kumfunza kuomba vile nimekufunza kuomba. Oh, usisahau kuomba, ombea chakula. Unapoamka omba kwa Mungu kujalia kuweza kuona siku ingine, omba. Wapendwa, tuombe na tutakuwa tunabarikiwa. Ni kwa neno la maombi, ni kwa njia ya maombi, ni kwa kila kitu na maombi. Hata uwe na shida namna gani, omba. Yesu akakumbuka kuomba, Yesu akakumbuka kuomba katika nyika jangwani, Yesu akiongozwa na Roho Mtakatifu akiomba.
kwa siku zote. Usichoke kuomba, omba mpaka dakika ya mwisho. Ndio unaona hata ukifariki unafanyiwa maombi mpaka ya mwisho. Wanarusha mchanga, lakini wanafanya ombi. Ole wako utakaye kaidi. Ole wako, ole wako utakayesema hii ni kelele. Hii si kelele, haya ni maombi. Huu ni ujumbe wa Mungu. Huu si ujumbe wa kelele, huu ni ujumbe wa maombi, huu ni ujumbe wa Mungu. Mpendwa, ukumbuke kuomba. Itakuwa vibaya sana siku ya mwisho ukiona mwana Enoch anaimba na malaika na wewe pale unachomeka. Utafanya nini siku hiyo? Anza kuomba mpendwa, anza kuomba. Mambo ya ulimwengu hapana, huwezi yamaliza. Omba, omba. Baba, ni asante. Asante kwa kipindi hiki. Asante kwa maelimisho haya. Asante kwa elimu hii. Asante kwa maombi. Asante kwa mtazamaji huyu. Asante kwa kuwa atakuwa anachukua hatua mpya. Asante nami pia kwa kuweza kuniletea ujumbe huu Mungu. Imekuwa ujumbe ambao nimewasilisha vile uliniarifu, nikaweza kuwasilisha Baba. Sijaweka plus, sijaweka minus. Baba, ni asante kwa kunifanya kuwa chombo. Nasema ni asante. Mahali nimekosea Mungu, ukaweza kunisamehe. Huyu mtazamaji ambaye hakuwa anaelewa Baba, kwa niaba yake nimeomba msamaha, umsamehe na umshawishi na umwelekeze jinsi ya kuomba Baba. Tunasema ni asante na tutasema ni asante wanapobarikiwa watu wako Baba. Sifa ni zako, si zangu, ni zako Baba. Kumbuka watu wako, kumbuka mpendwa huyu. Watu wako wasiangamie, watu wako wasiumie, ili hali wanakuomba. Watu wako Baba wanakuja kwako, wako na matatizo, wamebeba mizigo mizito. Saa ingine mizigo mizito inawafanya mpaka wanakosa kuomba, mpaka wanashindwa kuomba, mpaka Ibilisi anauliza, "Mungu wenu ako wapi? Mkaombe." Tazama, kuna watumishi wako waliweza kuomba, akaomba, wakaomba, moto ikashuka kutoka kwako, ikateketeza. Ni katika maombi. Katika maombi, milango ikafunguke. Kwa ndugu huyu milango ikafunguka. Kwa mpendwa huyu milango ikafunguke. Milango ya fedha, milango ya ugonjwa ikaondoke. Yaani ugonjwa, mlango ifunguke kwake, ugonjwa uondoke kwake, ugonjwa usipatikane tena kwa ndugu huyu. Maneno ya kupata pesa, na full stop ya kwanza ni kwa chemist, full stop ya kwanza ni kwa hospitali, ishindikane. Anapopata pesa mpendwa huyu akaweza kufurahia, akafurahia kazi ya mikono yake, ni katika kuomba. Umfunze kuombea pesa. Anapopata pesa, Baba, ukazibariki Baba. Baba, katika maombi. Baba, maombi yanasongesha milima. Maombi yanayosongesha milima. Maombi yanayofanya mpaka visivyoonekana vinaonekana. Baba, jalia mpendwa huyu. Baba, nisiwe tu kama mpumbavu. Baba, usiache nikaaibika katika kufanya kipindi kama hiki. Nisiaibike Baba. Jibu maombi. Jibu hitaji ya huyu ndugu. Jibu hitaji la huyu mpendwa Baba. Jibu hitaji. Baba, ukajibu katika kuomba huku, ukafungulia mtu, ukajalia mtu, mtu akabarikiwe na akaseme ni katika maombi yale aliweza kubarikiwa, ni katika maombi haya atakusifu, ni kupitia maombi haya mtu ataanza kuomba, ataanza kuomba kwako. Baba, ni asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni asante Baba kwa kuwa umesikia. Ni asante kwa sababu hata sasa hivi ni katika maombi haya unafanya uponyaji. Ni katika maombi haya Baba Unafanya njia kwa huyu mpendwa Baba, hata kama hatapokea pesa, ondoa mahitaji ambayo yalikuwa yanahitaji hiyo pesa. Baba, kama hatapata pesa moja kwa moja, ondoa mahitaji, muondolee mizigo, ondoa mizigo kwa huyu ndugu, ondoa mizigo kwa huyu mpendwa, kwa huyu mama, kwa huyu baba. Baba, mfungulie njia, tamanio la moyo wake unajua Baba. Baba, mjalie ushindi. Asante Baba kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Baba kwa kuwa umesikia. Asante Baba kwa kuwa umeanza operation kujibu maombi. Baba, usiku wa leo anza operation ya kujibu maombi. Baba, mchana wa leo anza operation ya kujibu maombi. Baba, anapokuomba ukaweza kujibu. Imekuwa kwa muda hajajua kuomba, lakini kwa kunielekeza umemfunza jinsi ya kuomba kwa neno hata moja, Baba, ukasikie na ukamjibu. Asante Baba, hata nami kwangu Baba, ukaendelee kunilinda na kuniongoza katika vipindi kama hivi, ukanitie nguvu, ukanitie maarifa, niendelee kuhudumia watu wako kwa ajili ni mambo yako Baba. Baba, unikumbuke, usiache nikaaibika ile hali na hutumia watu wako Baba. Baba, ni asante. Asante hata kwa mitambo hii. Asante kwa kila njia. Asante Baba kwa kuwa wewe ni muweza. Asante Baba, endelea kutujalia hata mtazamaji anapoendelea kutufuatilia kwa mtandao, Bwana asiaibike, ukaendelea kubariki hata mifuko yake, na hata anapoamua kuchukua hatua ya kusimama na kipindi hiki, Baba umkumbuke. Baba, ukumbuke mpendwa huyu anaposupport kipindi hiki, umkumbuke. Baba, ukumbuke mtu huyu. Si rahisi, si lazima, si kawaida. Baba, umkumbuke. Asante Baba kwa kuwa ni mweza. Asante kwa kuwa umejibu ombi. Asante kwa kuwa mtu mahali amepona sasa. Asante kwa kuwa mtu mahali amejua jinsi ya kuomba. Asante Baba. Baba, ni asante. Asante. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa, maswala mazuri. Yaani naomba mpaka nasikia vizuri. Ninaomba mpaka nasikia naongea na Baba. Yaani unapojiweka, unapoweka maisha yako ndani ya kumtumainia Mungu, hata unapofanya ombi, unafanya ombi ukijua unaomba kwa nani. Yaani unaomba mpaka unasikia raha. Unaomba mpaka unasikia vile Mungu anajibu. Vile Mungu anajibu, unasikiliza vile anajibu. Mpaka Mungu anasema, "Nimesikia mwana wa Enoch. Mpendwa huyu ambaye amekuwa mgonjwa, nimemponya." Ndugu, umeshaponywa. Simama wewe, umepona. Aminia umepona. Katika imani ya kuaminia umepona. Na utapona zaidi, utapona kabisa, utapona. Ondoa mawazo ya kwamba wewe bado ni mgonjwa. Ondoa. Ondoa haya mawazo. Wewe umepona, nimekuombea na uendelee kujiombea. Na Mungu atakuwa anafanya mambo yake. Kwa maoni, kupongeza kipindi, sifa zitaenda kwa Mungu. Unaweza tumia nambari hiyo iko hapo kwa screen kwa kusema jambo lolote unataka kusema, na itakuwa ni vizuri. Na nitakuwa naendelea kuletea vipindi kama kawaida kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hadi wakati mwingine, kumbuka tu, wakati huu unaniita omwana wa Enoch, huwezi kuwa unakosea. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.